Hii bichi Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli alisema hii bichi ni ya walala hoi, ya watoto wake wa Manzese, Temeke na sisi wajasiriamali wadogodogo, na ni bichi ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio bichi.
Mtu asifanye biashara hapa Coco Beach, unampeleka wapi? Unatengeneza nini? Huoni kwamba mnatengeneza wimbi la vibaka na malaya na magonjwa yasiyopungua?
Tumeitwa manispaa Kinondoni kama siku 5 zilizopitwa na afisa biashara pamoja na meya na makamu mkurugenzi alikuja pale, wakatuambia wanatupa mwezi mmoja, hawatakiwi kutuona ufuko wa Coco Beach. Sisi tukahoji kwa nini, wakatuambia hutakiwi kuhoji, unatakiwa uondoke ufuko wa Coco Beach.
Imewakumba hao wananchi wa Coco Beach. Hii changamoto inajitokeza sana kwenye nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ipo sana na hii imekuwa ni tatizo ambalo linabidi kufanyaje kuweza kutatuliwa. Yaani sikiliza, iko hivi, sawa? Hapo wamepewa taarifa, wamepewa amri na serikali kwamba baada ya mwezi mmoja waweze kuondoka lile eneo la Coco Beach. Wote wajasiriamali wote ambao walikuwa wanapatikana pale, wana biashara zao pale, wote wameambiwa wafanyeje, waweze kuondoka. Nadhani unaona machungu wanayoyapitia. Sasa iko hivi. Wakisema hata wakae na yale machungu yao, hawawezi wakapata jambo lolote. Hamna ahueni yoyote ambayo wanaweza kuipata. Lakini ahueni ambayo wanaweza kuipata ni kwenda kwenye kugonga mlango kwenye mahakama tu, kwenda kufanyaje, kupata utaratibu wa kisheria. Hiyo ndio ahueni ambayo wanaweza kuja kufanyaje, kuipata. Kwa sababu gani? Ukija kuangalia amri ya serikali tayari imeshatoka. Sasa hiyo amri imeshasema baada ya mwezi mmoja asiwepo mtu pale. Kwa hiyo atakaye kuwepo pale watakuja kumtoa kwa nguvu. Kama utakuwa na biashara zako zitakuja zitavunjwa, kwa sababu amri tayari ilikuwa imeshatolewa. Sasa kwa jambo kama hilo, ushauri ambao unaweza nikautoa, ushauri wa kisheria ambapo huu wakisema wakae wauzingatie wananchi wa Coco Beach, unaweza ukafanyaje, ukawasaidia. Iko hivi, jambo moja, sawa? Kwa ukija kuangalia sheria zetu za Tanzania, wakisema wazifuatilie sheria zetu, yani waende wakatafute haki kwa kutumia sheria za Tanzania, haki ya Mungu zitafanyeje? Yani itakuwa ni ngumu sana wenyewe kuweza kupata haki yao, kwa sababu ukija kuangalia jambo kama hilo kwenye sheria za Tanzania kuna nafuu mbili, yani kuna njia mbili tu ya kuweza kupambana nao. Yani hizo ndio njia ambazo zipo. Naongea hivi nikiwa na uhakika. Kama kuna njia nyingine ambayo sijui, labda kuna mtu aje alete hapa comment section. Njia ambazo zipo ni mbili tu ambazo mimi ndo ninazifahamu kwenye sheria zetu za nini za Tanzania, na hizo njia ni ngumu wenyewe kupata haki yao. Sawa. Njia ya kwanza ni kuweza kuomba nani hukumu ya nani, kwenda kuomba mahakamani wapewe zuio ambayo inaitwa ni oda ya zuio, amri ya zuio inaitwa injunction order, waende kuomba mahakamani. Sasa ukija kuangalia mahakama ili waweze kutoa hiyo injunction order au hiyo amri ya zuio, ni lazima kuwe kuna pending cases mahakamani, yani kuwe kuna kesi mahakamani. Umeona? Sasa yani ili wenyewe waweze kupata hiyo amri ya zuio, waende kuomba ile amri ya zuio kuweza kusitisha, kuwazuia serikali kuja kuwatoa baada ya hapo mwezi mmoja, ni lazima wawe wenyewe na kesi dhidi ya serikali. Unaona hilo jambo? Alafu sasa shida inakuja ni kwamba kwenye nchi yetu ya Tanzania kuweza kuishtaki serikali, yani kuwa na kesi dhidi ya serikali, uende kufungua kesi dhidi ya serikali, ni lazima uweze kutoa taarifa au mtu anasema ni notice ya siku 90 kabla hujafungua kesi. Umeona? Kwa siku 90 ni takriban miezi 3, na wenyewe wameambiwa baada ya mwezi mmoja asiwepo mtu. Kwa hiyo hapo hata kwa namna moja ama nyingine wakisema watumie sheria za Tanzania zinawatoa kabisa kwenye reli, zinawatoa kwenye reli kwa sababu hawawezi wakaja wakafanikiwa. Sasa sikiliza, mimi nimeshakaa hapa chini nimeangalia njia wenyewe kuweza kufanikiwa ni kwa kuweza kutumia sheria za nje ya nchi ya Tanzania, ambapo hizo sheria za nje ya nchi kutumia ni sheria zile, ni sheria za common law tu, ni sheria za Ulaya peke yake, sawa? Ambapo sheria hizo za common law kuweza kuzitumia, mtu akikuuliza hivi inawezekanaje nchi yetu ya Tanzania tutumie sheria za nje? Sikiliza, mwambie hivi, kifungu namba 2 cha sheria moja inaitwa Jala imeturuhusu kwamba kuweza kutumia sheria za nje, ambapo sheria zetu za Tanzania zinakuwa zipo kimya juu ya haki ya fulani. Ukija kuangalia hapo kuna haki ambayo inapambaniwa, alafu sheria zetu za Tanzania zinakuwa kama vile zinataka kukaa kimya. Kwa hiyo una uwezo wa kutumia sheria za nje ambazo ni common law principle peke yake, ambazo hizo sheria za nje ukizitumia, mtu akikuuliza uhalali wake, sema uhalali unaotoa kutoka kwenye kifungu namba 2 cha Jala, sema hivyo hivyo, usitake kufahamu nini, yani hivyo, kwa sababu asilimia kubwa bado hujajua sheria vizuri. Sawa, yeye mwambie kifungu namba 2 cha Jala mimi kinaniruhusu kutumia common law principle, mwambie hiyo statement, atakuogopa, atakimbia, atajua wewe sheria unaijua. Umeona? Kwa hiyo sasa ukishamwambia hivyo na ukishajua common, tunatumia sheria za nje kupitia uhalali wa Jala. Sasa common law principles zenyewe zinasemaje? Zenyewe zinasema hivi, kuna principle moja, kuna sheria moja ya nje inaitwa Doctrine of Mareva Injunction. Hii ni zuio la moja kwa moja, ni zuio ambalo lina nguvu sana, ambalo hili hapa unabidi uende kuliomba Mahakama Kuu. Kwa hiyo unaenda Mahakama Kuu peke yake kwenye nchi yetu ya Tanzania, unaenda kuomba injunction moja inaitwa ni Mareva injunction. Narudia tena, inaitwa Mareva injunction. Hili zuio ukienda kuliomba mahakamani, hata kama hakuna kesi yoyote, yani unaenda tu kuomba kuzuia kitendo cha serikali kuja kuwatoa hao wananchi baada ya huo mwezi mmoja, ili mradi waweze kupata nafasi kwanza ya kusikilizwa, ndio mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo utaenda kuomba nini? Mareva injunction. Ambapo hii Mareva injunction kwa sababu wamepewa mwezi mmoja, na washauri pia wakati wanaenda kuomba Mareva injunction waambatanishe na kitu kimoja inaitwa certificate of urgency. Yani unaonyesha tunasema kwa Kiswahili ni cheti cha uharaka. Unaomba kwamba hiyo Mareva injunction iweze kutolewa kwa haraka sana kabla ya huo mwezi mmoja, kwa sababu baada ya mwezi mmoja wenyewe wanakuja kufanya, wanakuja kutolewa. Kwa hiyo sasa, yani hapo asilimia kubwa ni kuweza kutumia sheria za nje, na sheria za nje utatumia principle ya kwenda kuomba Mareva injunction. Mareva injunction ambatanisha na certificate of urgency. Ukiweza kufanya hivyo, tutaweza kuwasaidia wananchi wa Coco Beach. Ushauri wangu ni huu hapo, tujitahidi tusambaze hii video ili iweze kuwafikia wale wananchi wote ambao wako Coco Beach na waweze kupata haki zao za msingi. Asanteni sana kwa kunifuatilia. Karibuni kwenye Tiba ya Sheria. Asante.